Tarajiwa kuanza mwezi wa Oktoba. Waathiriwa wa ubomozi uliotendeka katika kijiji cha Mukuru kwa Njenga miaka 2 iliyopita, ambao wanaishi katika mahema sasa wanahofia maisha yao. Na kama anavyotuarifu Eric Matika ni kwamba wakazi hao wanamtaka Gavana Sakaja kuwajumuisha katika mpango wake wa kukabili madhara ya mvua.
Ni katika mtaa wa Mukuru kwa Njenga. Hii ndiyo imekuwa hali halisi kwa takriban miaka 2 sasa. Wakazi hawa walioachwa bila makao baada ya nyumba zao kubomolewa bado wanaishi katika hema hizi ambazo ziko katika hali duni mno, hali inayowazidishia wasiwasi haswa wakati huu ambapo taifa linatarajia kupokea mvua ya El Nino kutoka mwezi wa Oktoba. Wakazi hapa, haswa familia zilizo na watoto wadogo, ziko katika njia panda, wasijue ni wapi wataenda, kwani mvua itakaponyesha basi wanao watanyeshewa na makazi yao kusombwa maji.
Hapa hakuna mpango ambaye tumepanga. Vile tuko hapa tunakaa kwa tent na hizi matent tunaona tuko kwa hatarini. Kwa hiyo mvua ikinyesha tutakuwa kwa shida, maana sasa tutakuwa ndani ya maji maana sasa hakuna nini mitaro ya kuteremsha hiyo maji.
Na huku serikali ya kaunti ya Nairobi ikianza mipango ya kudhibiti athari za mvua ya El Nino, wakazi hao wa mtaa wa Mukuru kwa Njenga wanalalamika kuwa hawajahusishwa katika mpango huo, wasijue jinsi maisha yao yatakavyokuwa kuanzia mwezi ujao. Katika mpango huo, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja alitangaza kuwa vijana zaidi ya 3500 wataajiriwa kusafisha jiji la Nairobi, ikiwemo njia za kusafirisha maji chafu. Serikali ya Nairobi pia inakadiriwa kupanga ramani ya majengo ambayo si salama, ambapo wakazi wanatarajiwa kuondolewa kabla ya mvua ya El Nino kuanza.
And we will do what needs to be done to protect Nairobians objectively, without fear, without favor and without victimization.
Sisi tuko kwa matenti, tunaomba gavana wetu hata sisi atukumbuke na atuweke kwa mpango wake.
Hapa itakuwa ngumu, isipokuwa serikali ichukue hatua, ijue namna itashughulikia sisi.
Wakazi kutoka mitaa ya mabanda ikiwemo Mukuru kwa Njenga wanahofia kuambukizwa maradhi yanayotokana na maji chafu kama kipindupindu.
Watu kadhaa wamekufia hapa kipindupindu, tena kuna watoto walikufa hapa. Sasa hii nayo El Nino si ikikuja itupate, si watu tena watakufa.
Wakazi sasa wanamtaka Gavana Sakaja kwa ushirikiano na shirika la Msalaba Mwekundu kutanguliza usalama wa umma kwa kuimarisha maandalizi ya dharura na kuweka mbinu mwafaka za kuwanusuru dhidi ya madhara yatakayotokana na mvua hiyo.
Na sasa hii hata ukiangalia hizi mahema, tangu Red Cross ikuje iliweka hizi mahema hapa, hakuna hema ingine imeletwa tena.
Eric Matika, TV47.
Katika ziara yake ya uwekezaji nchini Marekani, Rais William Ruto